Na wanisaidie tu kwa ajili ya kulea watoto, labda kwenye matumizi na mambo mbalimbali, labda nguo na mambo ya chakula, sababu hapo ndo na maziwa ya watoto kabisa, yani labda kwenye mahitaji tu ya matumizi tu ya watoto, nguo, sabuni, labda na kwa kuwa Mwenyezi Mungu ameweka kwamba labda anaweza akapata sijui homa na nini.
Na maziwa.
Naomba msaada kwa mambo ya matibabu kama watoto wakiwa na shida.
Kweli niseme tu nimpongeze mama hapo, kwa sababu na mimi mwenyewe ni mzazi na mimi nina watoto. Nikiona mama amejifungua salama, kweli ni kitendo cha kumshukuru Mungu. Na kingine nipende tu kuipongeza hospitali ya Chunya na waganga wakuu pamoja, kwa sababu kwa kitu walichokifanya, kwa sababu ndani ya miaka kadhaa tuna bahati ya kupata watoto zaidi ya watatu, alafu wote wanakuwa hai. Kwa hiyo lazima tuwapongeze kwa hilo. Mimi ni mdau, huyu mama anamchangia shilingi 300,000. Hii hapa mama, shilingi 300,000. Alafu na pili ameongea kuhusu swala la chakula, kusema ametoka sehemu ya mbali amefika pale, inaonekana chakula ni haba. Nafikiri ni kama kuna ndugu zake watakuja pale, ndawapa gunia 2 za mahindi.
Watoto watatu si kazi ndogo, utunzaji wako binafsi na usafi. Tunashukuru kuna sabuni tayari, lakini kama zina harufu kali pia tutadetect uone namna gani ya kuwalinda. Sara ameweza kufika hapo kwa sababu ya huduma nzuri za afya wilaya ya Chunya, lakini Tanzania kwa ujumla. Tumeona serikali ikipa kipaumbele wazazi pamoja na watoto chini ya miaka 5 kulingana tu kutokana na udelicate wa afya zao, na hivyo basi imeipa kipaumbele na kupunguza baadhi ya gharama kwao ili waweze kupata hizi afya bure. Kwa Chunya tunaendelea kupokea huduma za dawa kutoka serikali kuu, lakini pia hospitali kama hospitali inafanya juhudi hizo, na ndio maana tumeshuhudia hata mwenyewe tangu siku ya kwanza mpokelewa, ukianzia zahanati amepata matibabu sahihi na hadi kufika hapa pia. Kwa hiyo niseme tu na niondoe hofu kwa watu wote kwamba kuna dawa za kutosha. Na kwa vile tuko pia kwenye masuala ya CHF iliyoboreshwa, naamini Mama Sara na watoto wakubwa pia. Nitoe wito kwa wananchi pia kukata ile CHF iliyoboreshwa ambayo gharama yake ni 30,000 tu kwa ajili ya matibabu. Kwa hiyo dada Sara hapa namshauri pia, kwa vile ana watoto wengine pia ambao ni wakubwa zaidi ya hawa ambao wamejifungua, basi kupitia huyu na wananchi wengine wachukue hiyo CHF iliyoboreshwa ambayo ni 30,000 tu kwa kaya ya watu wenye watu 6 kutibiwa ndani ya mkoa na nje katika hospitali zote za serikali. Kwa hiyo.
Kupata watoto watatu ambao ni huyu mama Sara Shabani amepata watoto watatu kwa mpigo. Nimeongozana na kamati ya ulinzi na usalama pamoja na wadau wanachunya kuja kumuona na kumjulia hali na watoto wake. Bahati nzuri tumekuta watoto wanaendelea vizuri, amejifungua salama na ye mwenyewe anakiri huduma alizozipata, amepata huduma nzuri toka anafika. Na sisi tumekuja tumepata taarifa kwamba hana maziwa ya kutosha ya kunyonyesha. Kwa hiyo tumekuja na zawadi kidogo kwa ajili ya kumsaidia kupata maziwa ya kuanzia. Lakini napenda nitumie fursa hii pia kama mkuu wa wilaya, kama mwanachunya kuwaomba wadau mbalimbali kama ambavyo imekuwa ni kawaida yetu. Huyu sio mama wa kwanza kujifungua. Nadhani kama miezi 4 iliyopita tulipata mama mwingine alijifungua watoto 4. Tuliomba Watanzania pia wakamsaidia na hata wakaweza kutengeneza sehemu ya kuishi na wale watoto mpaka sasa wanaendelea vizuri. Kwa hiyo wanachunya tena, Mungu ametupa watoto wengine watatu. Tumekuja tena kumuona na kuona namna ya kumsaidia. Kwa hivyo nitumie fursa hii pia kuwaomba watu wote wa Tanzania kokote wanaweza kutuona na wanachunya waweze kumsaidia huyu mama kwa ajili ya malezi. Kwa hatua ya mwanzo tulioanza nao sisi, nadhani na wao watatuunga mkono. Huyu mama, hii ni nzao ya saba? Ya sita. Huko nyumbani ana watoto watano. Kwa hiyo ina maana wanaongezeka watoto watatu, jumla na watoto 8. Ukimwangalia anaonekana ni bado binti, ana miaka 32, lakini kimaisha si mazuri sana. Kwa hivyo Anahitaji msaada kwa namna yoyote. Kama ambavyo imekuwa ni ngumu kulea mtoto mmoja, sasa hebu fikiria kwa watoto watatu. Kwa hiyo ni waombe wa Tanzania kokote wanaweza kutusikia, tuendelee na moyo huu. Ni waombe wanachunya. Huyu kwa Chunya nadhani ni mama wanne kuzaa watoto zaidi ya mmoja. Kuna mwingine ambaye amewahi kuzaa watoto wanne ingawa alijifungulia sehemu nyingine. Kuna mwingine amewahi kuzaa watoto watatu, sasa ni wakubwa wako kama darasa la pili. Kuna huyu aliyezaa watoto wanne tena miezi minne iliyopita, na huyu pia. Kwa hivyo tunaona wanachunya ni kama vile Mungu anatupendelea, na sisi hatuwezi kuwaacha, tutaendelea kuwasaidia kadri tutavyoweza, na tunaomba sasa hata watu wengine wanaweza kutuunga mkono. Ustawi kama ambavyo tumekuwa tumefanya kwa wale wengine, tumeweza kuwa monitor, kufuatilia maendeleo yao kwa miezi 6 mfululizo. Kwa hiyo hata hawa ninamwagiza afisa ustawi afanye hivyo hivyo tulivyofanya kwa hao wengine. Tutafuatilia miezi 6 mpaka watakapokuwa na uwezo wa kula chakula, tutamkabidhi sasa mama aendelee na malezi mengine ya kawaida.
Hakuna wasiwasi tena, ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako, chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama, pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri yatakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786 78 21 11 au 0785 40 30 23. Tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii @Lina Feeds. Lina Feeds, chakula bora kwa mifugo bora.